Leo ni Agosti 15. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya mwenye heri Isidori Bakanja. Isidori Bakanja alizaliwa Bokendela, karibu na mto Kongo, kaskazini mwa mji wa Mbandaka katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo mwaka 1887, wakati Leopold wa pili wa Ubelgiji akiwa mtawala wa nchi ya Kongo. Baba yake aliitwa Iyonzwa na mama yake aliitwa Inyuka. Akiwa na umri wa miaka 18, Isidori alikwenda Mbandaka kutafuta kazi. Aliajiriwa na serikali kama fundi mwashi katika kiwanda cha ujenzi. Akiwa Mbandaka alikutana na wamisionari wa shirika la Wasistesiani ambao walimfundisha mafundisho ya ukatekumeni na akabatizwa katika parokia Mtakatifu Eugene Bolokwa Nsimba tarehe 6 mwezi wa Mei mwaka 1906. Baadaye mwaka huo huo akapokea komunyo ya kwanza na sakramenti ya kipaimara. Baada ya kupokea sakramenti hizo, Isidori alikuwa motomoto katika imani. Akawa mfano wa kuigwa na vijana wenzake kwa sala, ukarimu na matendo yake ya huruma kwa maskini. Hata akateuliwa kuwa katekista, akawa akifundisha wakatekumeni katika eneo lake. Kwa tabia yake aliweza kuwavuta vijana wengi katika imani Katoliki. Isidori alikuwa na upendo na ibada ya kipekee kwa Bikira Maria. Alisali rozari takatifu kila siku na kuvaa skapulari ya Bikira Maria wa Mlima Karmel. Alizoea kuhubiri Injili kwa wafanyakazi wenzake wakati akiwa kazini. Hata mwajiri wake alimwambia aache kufanya hivyo na asivae skapulari akiwa kazini. Isidori Bakanja alikataa kata kata kuacha kufanya hivyo, na matokeo yake tarehe 8 mwezi Agosti mwaka 1909 alipigwa kikatili na kufungwa mnyororo shingoni kwa ajili ya aliyokuwa akiyafanya. Kutokana na kipigo kikali alipata majeraha makubwa mwilini mwake. Hali yake ya afya ilidorora hata mwajiri wake alimwamuru kiongozi wa wafanyakazi ampeleke nyumbani kwake kwa matibabu. Afya yake ilizidi kushuka hata alipopelekwa hospitali. Madaktari hawakuweza tena kuokoa maisha yake kutokana na kipigo. Akiwa taabani, alimwambia kiongozi wa wafanyakazi amwambie mwajiri wake kuwa anakufa kwa sababu ni Mkristo. Mapadre wa misionari wa shirika la Wasistesiani walikwenda kumwona Isidori ili kumpatia mpako wa wagonjwa. Wakiwa naye wakamsihi amsamehe mwajiri wake na kusahau, lakini kwa imani na matumaini aendelee kuubeba vyema msalaba wake kwa kumfuasa Kristo hata katika njia ya mateso na madhulumu mbalimbali. Isidori akawahakikishia kuwa atakapokuwa mbinguni atamwombea sana mwajiri wake. Mwenye heri Isidori Bakanja alifariki dunia tarehe 15 mwezi Agosti mwaka 1909 kule Busira katika nchi ya Kongo akiwa amevalia shingoni skapulari ya Bikira Maria wa Mlima Karmel. Alifariki dunia akiwa katika mateso makali, lakini kwa ajili ya imani yake kwa Kristo na kanisa lake aliyapokea hayo yote kwa matumaini katika kupata uzima wa milele. Isidori Bakanja alitangazwa kuwa mwenye heri na Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili mwaka 1994.
Maisha yake ni kielelezo na mwaliko kwa waamini wote kuchuchumilia wito wa utakatifu, ushuhuda na uaminifu kwa dhamana inayochimbuka katika sakramenti za msingi za ubatizo, Ekaristi Takatifu na kipaimara. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Agosti 15, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mwenye Heri Isidori Bakanja, Mtakatifu Alfredi Gloria pamoja na Assumpta. Mwenye Heri Isidori Bakanja, Mtakatifu Alfredi Gloria pamoja na Assumpta, mtuombee.